Zima. Unaitwa nani?
Patricia.
Patricia. Oh, jina lako zuri sana. Yaani kwa hilo jina lako haukupaswa kabisa kunijiulia kama vile nakuwa mkali. Patricia. Mimi hujua muda mwingi sana nilikuwa nakufuatilia. Na lengo na dhumuni langu kuwa ninakupenda sana.
Ila kumbuka mimi mwanafunzi.
Najua kwamba mwanafunzi. Ila kwamba naongea kitu kilichokuwa ndani ya moyo wangu kwamba nakupenda na nahisia na wewe kabisa. Naomba nielewe Patricia. Nakupenda sana.
Uogopi?
Sasa niogope nini Patricia? Yaani mimi kwako niko tayari litokee lolote ili tu niwe na wewe. Naomba nielewe basi Patricia, mimi nakupenda.
Ila mimi sina mawasiliano. Na sijui hata nitakuonaje au ndio umeniona hapa tu hapa hapa hivi nimetoka shuleni.
Ah, kikubwa kwamba wewe simu una, si ndio? Kuhusu simu mimi naweza nikakupa. Sawa. Simu mimi nitakupa wewe hata usiwe na shida. Ila pointi yangu kubwa na muhimu, je, umenikubalia?
Ila tu na mipaka.
Ndio hicho ambacho nakitaka kutoka kwako. Mipaka kila kitu kinawezekana, ni makubaliano tu kwamba ukishanikubali ni chochote utakachoniambia mimi nitakusikiliza kwa sababu nakupenda. Na mimi niko tayari kwa lolote yani kwa ajili yako.
Sawa.
Umekubali?
Nimekubali.
Sasa chukua simu yako.
Ila mimi sipa nyumbani naishi na wazazi.
Sawa, naishi na wazazi. Sawa, mimi na imani kabisa wewe ni mtu mzima, sawa. Unajua baya na zuri. Kwa una uwezo wa kutumia endapo wazazi wako wamelala au wametoka. Kwa hiyo itakushinda hilo tu.
Hapana, nitaishi. Ah, ngoja mimi niwahi. Sijui nichelewa.
Sawa, nimesave Montana jina lako.
Ah, sawa.
Poa, ukifika basi nicheke.
Ah.
Patricia. Nakupenda. Poa, sasa sikia. Nisubiri hapa hapa. Nakuita sawa.
Patricia. Wewe Patricia. Patricia vipi? Mbona umelala na shida gani?
Tumbo tu inaniuma, sijisikii vizuri.
Pole. Muombe mwalimu ruhusa uende nyumbani.
Basi ngoja nimalizie kipindi afu nitaenda.
Sawa.
Kwa makini. Leo tunajifunza Kiswahili, aina za maneno. Sisi tunaelewana? Ndio. Hakikisha mnasimama makini, tunaelewana? Ndio. Wewe Patricia. Patricia. Vipi mbona umelala? Nenda Naomba ruhusa uende nyumbani. Sasa unafanya nini mpaka sasa hizi?
Asa.
Naomba kuchukua ruhusa uende, sawa? Nyie, nakuja kuchukua zangu baadaye. Sio mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio.
haya,
Patricia,
Mbona siku hizi umebadilika sana rafiki yangu?
Ah, mimi mbona niko sawa tu jamani.
Hapana, upo sawa, mimi sijakuzoea hivyo.
Ni kweli Naila. Mimi hata siko sawa.
Kwa nini?
Uko nyumbani kuna changamoto kibao zinanikabili. Na wewe ndo kama rafiki yangu natamani sana kukwambia, ila wale watu mimi siko sawa.
Sawa, unaonaje kuomba ruhusa kwa mwalimu kapumzike nyumbani?
Hata hiyo nguvu ya kuinuka hapa kwenda kule ofisini mwenzako mimi sina. Kwa hiyo hapo ngoja nikwambie. Utaingia muda darasani utachukua vitu vyangu, afu tena kuniambia ruhusa kwa mwalimu, mimi natangulia nyumbani.
Patricia! We Patricia! Ah, unaye wakati mgumu huyu.
Bota nimekuona.
Vipi?
Safi mambo.
Poa.
Kwa karibuni jamani. Karibuni basi tukae. Jamani, mamangu mie huyo. Ehe. Niambie mama.
Mtani.
Naam. Shemeji. Samahani, naomba tupishe mara moja tuongee. Aya, poa. Usijisikie vibaya. Haya. Umesema una nini?
Na mimba.
Patricia. Wewe imekuwa ghafla sana afu ni mapema sana. Mimi nilikwambiaje? Nikwambia kwamba kwa sasa hivi mimi sitaki majukumu yoyote. Alafu kumbuka kwamba wewe mwanafunzi. Yaani kwamba umejisahau kabisa kwamba mwanafunzi, si ndio?
Kwa hiyo unategemea nini?
Lakini mimi nilikwambia kama uko sehemu za siku za hatari unaniambia. Siku za hatari zimefika hujaniambia saa kilichotokea.
Ah, mimi sitaki majadiliano bwana. Mimi na mimba. Tujadili tunafanyeje?
Yaani hapa cha kufanya hapa kama inawezekana tuitoe tu hiyo mimba.
Kwa hiyo hela ya kutolea unayo, ila hela ya kulelea mimba hauna. Sasa hiyo hela yako ya kwenda kutolea mimba hiyo nipe, nikajilee mwenyewe.
Wewe sikia. Wewe na kunakoelekea naona kabisa kwamba kuna jambo lako. Inaweza kuwa hiyo mimba sio ya kwangu. Ulikuwa nayo toka muda tu. Labda mimi nikwambie tu. Kuanzia leo tusijuane, fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Sijui umeshanielewa. Anaweza umenielewa, si ndio? Haya, pita. Ondoka.
Niende wapi?
Uende kwenu.
Yaani naondoka ondoka tu from nowhere hapa, sielewi tumefikia wapi, mwafaka ukoje?
Nimekwambia tutoe, unasema eti nikupe hela. Eti uka.
Sasa sikiliza. Mimba sitoi, kulea utalea, labda niwe sipajui kwenu. Naila, twenzetu.
Abe.
Eti kumbe wewe ni juu ya akili yangu. Sasa wewe jichanganye. Jichanganye, eti mimi nitalea mimba mimi. Labda mimi sio Montana.
Twende.
Hey, huu msala hapa nisharibu hapa. Bwana nitajua nitafanyaje.
Baba karibu.
Safi zako.
Salama tu. Habari ya nyumbani?
Nyumba ni safi tu.
Niambie mjomba.
Sina hata usemi.
Safi tu mbona kama ni una wengi wengi safi hapo mjomba bwana.
Kweli anko, mimi nina wasiwasi.
Shida nini?
Afu nimekuja hapa anko, mimi na shida.
Una shida gani tena mjomba?
Mjomba, mimi na mimba.